Nichukue nafasi hii nikukaribishe nyumbani kwa Mr. Come TZ kwa kubonyeza alama subscribe, like, kushare na comment, bila kusahau kubonyeza alama kengele ili kunipata kila tutakapotoa update nyingine zaidi. Na mimi ni Mr. Come, utanipata kwenye mitandao ya kijamii Facebook kwa kusearch Mr. Come TZ, Instagram official Mr. Come TZ, Twitter @mrcomtz na WhatsApp namba ni 0685 410 817. Ni matumaini yangu utakuwa buheri wa afya. Hii ni sehemu ya pili ya Mimi na Wewe, lakini tukumbushane tulipoishia sehemu ya kwanza. Ni mambo mengi ya kufanya kwa mwanamke unayempenda. Mwanaume, nilikwambia mapenzi si pesa, lakini kuna kipindi ambacho pesa huhitajika kulinda penzi lako. Karibu katika sehemu ya pili ya Mimi na Wewe. Niite Mr. Come. Mwanaume sikia, mchukue mpenzi wako na mwende out. Mara nyingine itamfanya ajisikie furaha sana, kwa sababu wanawake hupenda enjoyment na boyfriend zao. Hii haitomfanya mpenzi wako tu kuwa na furaha, bali itawafanya kuwa pamoja, kujuliana na kufahamiana zaidi. Kuwa mwamuzi kwake, usimfiche jambo linalokuhusu. Mara nyingi mwanamke hupenda kutoa ushauri kwa mtu ampendaye. Hivyo unapokuwa mwamuzi kwake, atajisikia kuthaminiwa na kukuona umemwamini. Sikia, ukiona uko bize sana, usithubutu kuacha japo kumpigia simu mara mbili kwa siku. Hata kama ukishindwa kumpigia simu wakati upo ofisini, darasani au kwingineko, hakikisha japo unapata nafasi ya kumwandikia ujumbe mfupi kuwa unampenda. Mkumbatie mara kwa mara katika kumbatio la kumbatizi. Hakika kuna jambo kubwa litatokea, na si kwako tu, hata kwako mwanaume. Na hali ya joto lenu huwaweka pamoja hata kama msipokuwa pamoja. Mwanaume sikia, epuka maugomvi na hasira za mara kwa mara unapokuwa naye. Mwanamke hupenda ustaarabu kwa mwanaume ambaye yuko serious naye. Hivyo ukiwa na hasira unaweza kumkosa mwanamke hivi hivi umpendaye. Wanawake wengi huwaogopa wanaume wenye hasira na maugomvi kwa sababu hupenda kubembelezwa. Sikia mwanaume, mdekeze tena umdekeze umpendaye. Hata tukimsikiliza Alikiba, kupenda ni vitendo na si maneno. Sikia, mwanamke anapenda kudeka, tena anapenda kudeka sana na kubembelezwa. Na mwanaume ukidekewa, usikasirike, usiseme huyu mwanamke amezidi. Ndio wakati wako wa kumuonyesha unavyompenda. Mdekeze mpaka aone aibu siku nyingine akideka. Labda kama hujui, wanawake wameumbwa kwa ajili ya wanaume, na ndio maana hudeka, na hii ndiyo silaha pekee ya mwisho ya kumpata mwanamke, hata kama si wa kwako, ni wa rafiki yako. Lakini pia unaweza kutumia silaha hii kwa mwanamke kwa kumpora mwenzio. Na usipojua kudekeza, utaachwa. Tuishie hapo, tukutane sehemu ya tatu ya Mimi na Wewe. Naitwa Mr. Come.